Karama ya imani, karama ya uponyaji, sio ya karama za kuponya. Pale ya sio ya, ni za kuponya, na karama ya matendo ya miujiza. Kwa maana, kwa nini zinafanya kazi tatu? Kwa kuwa hauwezi kuponya bila imani, huwezi kufanya miujiza bila imani. Kwa imani inazibeba hizi zingine. Halo, halo, halo. Sasa karama hii ya imani inatolewa na Roho, ndio maana nikasema chanzo cha imani. Sasa hii inatolewa na Roho. Halo, halo. Jamani, sawa sawa. Kana kundi la pili nikasema ni karama za mafunuo ambazo nazo ziko tatu. Nikasema karama hizi, neno la maarifa. Neno la maarifa hii ni hivi, kama nahubiri hapa utakuta nimepata ufahamu juu ya jambo ulionalo huko, wakati sina taarifa zozote kupitia milango ya fahamu mitano ambayo binadamu kawaida nayo. Hapo milango hiyo inaitwa nini? Macho yanasaidia kuingiza taarifa. Masikio napata taarifa kupitia masikio. Kwa harufu pua inapata taarifa, sio? Kwa kuonja inapata taarifa, hii ni sumu, si ndivyo? Lakini ngozi kwa kupapasa natambua hiki ni chuma. Halo? Binadamu yote anapata taarifa kupitia milango mitano hii. Sasa inapokuwa hiyo haijatumika, lakini inapata taarifa kuhusu wewe, hiyo tunaita mafunuo, ambazo kazi hizo zinatendwa na karama ya neno la maarifa, neno la hekima na kupambanua roho. Sawa eh? Na kundi la tatu ni karama za kusema. Karama za nini? Ambazo hizi ili zitende kazi lazima mtu aseme. Karama hizo zinaitwa karama ya unabii, karama ya aina za lugha na karama za tafsiri za lugha. Hizi zote pia hufanya kazi pamoja. Jamani, Bwana sasa. Lakini hizo si somo langu leo, ambazo sasa zinatajwa zote hizo katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 12 kuanzia mstari ule wa 7 mpaka wa 8 mpaka wa 10. Sawa? Halo? Jamani, nikisoma vyote sasa maandiko ni mengi mno, tutafika hapa tunahitaji kurudi pia au si sawa jamani? Sasa kwa kuwa karama pale ya imani inasema na inasema Roho Mtakatifu ndiye anayegawa kama pendavyo. Kwa hii Roho Mtakatifu huyu anaigawa karama hiyo. Kwa unaposema chanzo cha imani mojawapo, kwa kimojawapo ni Roho Mtakatifu. Lakini huyu Roho anahusika kuleta karama ile ya imani. Karama nini? Mnaipata eh? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Chanzo cha pili. Chanzo cha pili cha imani ni neno la Kristo. Neno la sasa hapa ambayo hiyo imethibitishwa na kitabu cha Warumi sura ya 10. Warumi sura ya 10 na ule mstari wa 14 na wa 17. Mstari wa 14 inasema hivi. Are you with me? Basi wamwiteje yeye wasiyemwamini? Tena wamwaminije wasiyemsikia? Wamwaminije wasiye? Wamwaminije wasiye? Kumbe ili wamwamini lazima wafanye nini? Umeipata? Wasikie nini? Neno lake, ndipo wamwamini. Mstari wa 17. Basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja. Unajua binadamu yote ana masikio, anaweza akasikia, si ndivyo? Kwani nikiongea mimi au mwingine nikiongea, wewe huwezi kusikia mpaka neno la Kristo. Masikio yako ya rohoni yanasimuliwa na neno. Ndio maana wewe siku zote unajua tunapozungumza kusikia, kwa maana Biblia inavyosema haimaanishi tu hivi. Imana hasa na neno hapa ni ile mtoto ukimwambia mwanangu usiondoke hapa, wageni wanakuja, sawa? Kwa hiyo usiondoke, mimi naondoka. Baadaye unapigiwa, umeondoka, unapigiwa simu, tumefika hapa lakini hatujamkuta mtoto. Wewe nimeacha mtoto. Hatujamkuta. Sawa? Baadaye utafuata mtoto, utamtafuta, ataenda pale. Baadaye siku ya pili unamwambia, wewe mtoto ubaki hapa, wageni wanakuja. Kesho wageni wanakuja, mtoto hayupo. Unasema wewe mtoto usikii. Kwa nini mtoto hakusikia?
Biblia maana yake kusikia, maana yake ushiki, yani na kuelewa, kusikia, kutenda. Sasa ili mtu asikie neno hili na aanze kutenda, lazima neno liwe litoke kwenye andiko, liwe neno litoke kwenye andiko liwe, na ili liwe neno ni pale ambapo Roho Mtakatifu amehusika. Ndio. Bwana asifiwe sana. Kwa chanzo nimesema chanzo ni neno. Kwa chanzo kingine kinaitwa neno. Sasa mimi katika mafundisho yangu nitabezi sana hapa. Karama, kuna tofauti kati ya imani ambayo inazalishwa na Roho kama karama, na kuna tofauti na imani inayoletwa na kusikia neno. No. Unanipata pia? Nitaelezea baadaye kidogo, baadaye kidogo. Chanzo kingine cha imani ni mgao kutoka kwa Mungu. Sema mgao. Sema mgao. Yaani hapo ulipo umekuwa mjinga mjinga, uko mwerevu, lakini Bwana amegawa kwa wote. Bado umeshakuwa Mkristo, umegawiwa mtaji chanzio. Mchungaji hajawahi kusema, bado hajawahi kujaa Roho Mtakatifu bado, lakini kuna mtaji unapewa tu mgao. Kwa mujibu wa kitabu cha kwanza wa Warumi sura 12. Warumi sura 12 mstari ule wa 3 Biblia inasema, kwa maana kwa neema niliyopewa namwambia kila mmoja aliyeko kwenu asinie makuu kupita ilivyompasa kunia. Sikilizeni panapofuata. Bali awe na nia ya kiasi kama Mungu alivyomgawia kila mtu kiasi cha imani. Kama vile Mungu alivyomgawia kila mtu. Amesema nina mgao. Sema nina mgao wa imani. Shetani asikutikize kwamba sina imani. Mwambie shetani usinitikise, nina mgao. Halo? Mgao unao. Sasa mimi tofauti kwamba imani karama ni uvuvio unaopata ili kushughulikia tatizo lililopo kwa wakati. Hello? Imani hii hutolewa baada ya mhusika kumpokea Roho Mtakatifu. Nazungumzia karama, nataka kufahamu. Yaani imani ya karama baada ya mtu kumpokea Roho Mtakatifu ndio inafanya. Kwa sababu inatolewa basi yule mtu apate Roho, kisha karama hiyo upo. Na si wote wawezao kupokea, ila wale waliokusudiwa na huyo Roho. Kwa mujibu wa kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 12 mstari wa 11 inasema kazi zote hufanya Roho Mtakatifu akimgawia kila mmoja kama pendavyo, kama pendavyo. Yaani mimi sinayo, wewe unakuwa nayo, wewe huna, mimi ninayo. Yeye amependa, ila kwa sisi ni mwili mmoja wa Kristo. Kwa hiyo nataka kufundisha kusema kwa wiki 7 hizi watu wajiandae. Ndio maana asubuhi nilisema nini? Umoja. Sema umoja. Sema umoja. Ina maana kati yetu kuna watu watapokea karama fulani na mwingine akapokea karama fulani. Zote hizi ni kwa kufaidiana sisi kwa tukiona fulani anatembea kwenye karama ile, tuone Bwana ametukumbuka na ameachilia kwa ajili yetu, na anayepokea sione kwamba kile ni kwa ajili yake mwenyewe. Hello? Are you with me today? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo inakuja kwa yule, inatolewa kwa yule ambaye amekusudiwa na Mungu. Karama hii sijapata neno la Kiingereza la Kiswahili nzuri, ukinisaidia vizuri, very delicate. Yani kwa mfano glass, ikisema hivi kwamba nikichukua maji haya sio glass, kwa haya maji naweza hata kudondosha hivi, sawa, kwa namna ya chupa hii, lakini ingekuwa glass ingekuwaje? Ingekuwa. Kwa hiyo karama ni tofauti, karama ni tofauti na huduma. Hello? Na ni tofauti na tabia. Nikimaanisha karama ni kama glass ambayo ukikosea kidogo uendeshaji wake inaweza kutoka ikapotea. Ndio maana nazungumza kama glass, kwa Kiingereza delicate, yani ni muda wote usipokaa vizuri na kuchomoka.
Hatarishi.
Hello? Mnanipata vizuri hapo? Wakati imani inayotokana na neno hii Tunaita imani kuzwa, inatokana na neno inaita imani kuzwa au imani tabia, kwa sababu mtu anapojifunza, kujifunza ni kupata badiliko la maisha. Hello. Maana ya kujifunza ni kupata badiliko la kudumu. Badiliko la aliyejifunza akiwa anaenda kanisani, aliyejifunza kumtambua Mungu, kwa hiyo amejikuta kila Jumapili lazima aende wapi? Kwa tabia yake imebadilika. Vile vile anapofundisha neno, maana yake tabia yako inabadilika, inaanza kuamini Mungu. Kwa hiyo imani hii inakuwa sehemu ya tabia yako, na kwa sababu ni tabia haiondoki kwa wepesi. Wakati kalamu inatoka kwa wepesi, lakini hii inatokana na neno haiondoki kwa wepesi. Unanipata pata eh? Unanipata pata? Niliwaambia nilisema vile vile nilipokuwa natofautisha huduma, nikasema huduma hutolewa kabla ya mtu hajazaliwa. Hello? Kabla mtu haja na kabla hajaokoka. Wakati karama huja baada ya mtu ni koko. Umepata? Nikwambia Mungu akaanza kuzungumza na Anania wakati sema siendi mimi kumuongoza toba yule Sauli ambaye baadaye kwa Sauli aliitwa Petro, Paulo. Sema siendi kuongoza toba yule pale alipo yule kale amechukua vibali ili kutuangamiza. Yesu mimi siendi. Yesu anamwambia mchukua huyo, maana huyo ni chombo changu kiteule, nitamuonyesha mengi kwa ajili ya mataifa. Hajaongoza toba, lakini Yesu anaelezea kazi zake kwamba huyu ni mhubiri. Hello? Yeremia, Yesu Mungu anajieleza Yeremia. Yeremia, kabla sijaweka kwenye tumbo la mamako nalikujua kwamba wewe ni nabii. Kwa hajakuwepo tumboni mwa mamake, lakini Mungu anasema nabii atatokea kwenye tumbo la mama yule. Ndio unanipata? Bwana sasa. Sasa kwa vyanzo ni hivi. Lakini leo nazungumzia imani inayotokana na kujifunza. Yaani imani hiyo ya asili.